Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndege wawili walikuwa marafiki. Leo natoa mifano mingi mtanielewa. Ndege wawili walikuwa marafiki na tena walikuwa majirani. Au mandege ilifika wakati kukaelekewa msimu wa mvua mingi. Ndege walikuwa na nyumba, lakini hizo nyumba zao zilikuwa zimezeeka. Ndiyo mmoja akaambia rafiki wake, rafiki yangu na wewe jirani yangu, tunaelekea msimu wa mvua. Na hii mvua mwezi fulani mvua itakuwa mingi sana. Tujipange mapema my friend. Tujipange mapema. Wakaagriana, wakaanza kujenga nyumba. Kila ndege akajenga nyumba yake. Kulikuwa na ndege mmoja alikuwa na ile mdomo mrefu sana. Wakati alijenga nyumba, alisahau kujenga nyumba kubwa apanue. Alisahau ya kwamba inatakikana aweke nafasi ile mdomo wake itaenda. Akajenga nyumba ndogo. Wakati mvua ilianza kunyesha, yule mwenzake yeye alikuwa amejenga nyumba yake ako sawa, ndio hii mvua imeanza kunyesha. Mvua iko na nyesha mingi na nyesha. Nimewaambia walikuwa majirani. Alikuwa na uwezo wa kuchungulia kwa rafiki yake. Anachungulia na muulize, yeye rafiki, ukoje wewe umejikinga? Mimi niko sawa nimejikinga. Na yeye rafiki anamjua anamwambia, mimi nimejikinga lakini mdomo ndiyo inanyeshewa. Ya. Rafiki anamwambia, wewe mdomo inanyeshewa aje rafiki? Wewe yani ulisahau kujenga nyumba yenye nakutosha. Wewe uliangalia mimi nilijenga nyumba yangu inanitosha. Mimi saa hii niko safi, niko sawa. Wewe wacha unyeshewe. Wewe ndio ulisahau kujenga nyumba yenye inakutosha. Ningependa kusema nini? Wacha kuangalia mwenzako. Umekuja na mzigo yako. Umekuja na mahitaji yako. Wakati tunasema tusimame tuombewe, wacha kuangalia mwenzako. Wewe angalia ukoje, umesimama aje, umejikinga ama bado mdomo inanyeshewa? Umejikinga ama mdomo inanyeshewa? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu tukaweze kuomba.